Badili mkondo ambapo sasa polisi katika kaunti ya Samburu wanachunguza mauaji ya mwanamke ambaye mwili wake ulipatikana umetupwa barabarani mjini Maralal. Wakazi wanashuku kuwa mwanamke huyo alinajisiwa kabla ya kuuawa Jumapili usiku. Taarifa zaidi kwenye mseto wa magatuzi.
Hapo jana wakazi walipata mwili wa mwanamke wa umri wa makamo saa chache baada ya kuonekana akipigana na mtu asiyejulikana.
Tukiomba serikali ichukue hatua kali kwa mwenye alifanya kitendo kama hii, kwa sababu serikali iko na means yote kutafuta mwenye afanya kitendo kama hii. Hii ni kitendo unyama. Tungeomba wananchi ambao wanajua vile kitendo litendeka, aletee ofisi ya polisi ama ofisi ya polisi, ofisi ya chief kenye ilifanyika, ndio tujue habari nani asababishe kitu hii.
Wenyeji wanataka polisi kuchunguza kisa hicho kwa kina na kuwakamata waliotekeleza mauaji hayo. Wakati huo huo, gari moja la kampeni linaloaminika kuwa la mwakilishi wa wadi katika kaunti ya Nakuru linadaiwa kuwagonga watu wawili katika barabara kuu ya Nakuru Nairobi.
Yenye imefanyika hapa, sijui kama mama alikuwa anajua light zake kwa barabara ama ni gari ilikuwa na shida. Tunaomba tusaidiwe, tusaidiwe sana, tuwekewe flyover hapa. Tumeishi miaka yote kulia tuwekewe flyover pale Kiratina, ilikataa kuwekwa. Tumeishi kulia, Gikari anajitolea sana sana kutuvukishia watoto hapa. Watoto wanatoka Kiratina, wanatoka Kiamunyeki, wanakuja shule hapa.
489,000. Makofi kwake.
Kwingineko, hazina ya ustawi ya eneo bunge la Kirinyaga ya Kati imesambaza zaidi ya shilingi milioni 19.8 kwa wanafunzi kutoka familia maskini na wale wasiojiweza.
Today nimewapatia check worth 19,900,000, na in total tangu nichaguliwe nimewapatia bursaries worth 178 million and 300 and 300,000. Na niliwaambia hata kama kuna siasa, kazi lazima iendelee.
Katika kaunti ya Nyeri, zaidi ya wanafunzi 200 katika kituo cha kiufundi cha Karundas cha kanisa ya Katoliki wamenufaika na mafunzo bila malipo kuhusu mbinu za kutumia teknolojia kujitegemea.
It is not just blue-collar jobs that are earning money. I mean white-collar jobs that are earning money. There's a lot of blue-collar jobs which you can do through the internet. And basically we are telling them that you can advertise your services, you can scroll and browse through various sites that give opportunities of various kinds.
Afisa mkuu mtendaji wa shirika la mipango ya kushughulikia masuala ya mataifa ya kusini ya bara Afrika, Stephen Ndegwa Mwangi, ametoa changamoto kwa vijana kujitahidi kujipatia tija kwa njia ya uadilifu. Edwin Austin, Kurunzi Mashinani.